Naam, bila shaka ni mjadala mzuri tunaoendelea studio. Maoni tayari tumeanza kuyakusanya kutoka kwa wananchi wengi, lakini baadaye tutasoma. Hivi sasa tunaarifiwa tuende Kwale tukutane na mwenzetu Nicky Gitonga tuzungumzie mada hii hii, wananchi wanasemaje kuhusu bomoa bomoa ambao mbali na kufanyika hapa jijini Nairobi sasa imeanza kuelekezwa katika kaunti nyingine ama inatarajiwa kuelekezwa katika kaunti nyingine. Nicky Gitonga, sijui wananchi wanayapi kusema.
Asante Nimrod. Kwa sasa nipo hapa katika soko la Calypso ambalo ili soko la Calypso ama kuzaliwa kwa soko la Calypso kulitokana na ubomozi wa vibanda vya wafanyi biashara wa soko la zamani la Ibiza, ambapo hawa wafanyi biashara zaidi ya 800 walikuwa katika eneo hilo, ambapo ubomozi wake ulitokana na kutoa nafasi kwa upanuzi wa barabara ya Mombasa Lungalunga, ambayo tukio hilo liliweza kutokea tu kama miezi mitatu iliyopita. Na sasa tunataka tu kuokota maoni kutoka kwa wakaazi kuhusiana na je, ubomoaji huo, je, ni kuhusiana na maoni yao kuhusiana na ubomoaji ambao pia unaendelea kote nchini. Na kabla sijapoteza muda mwingi, najiunga tu na baadhi ya wakazi. Pengine kijana angeomba uje hapa mbele utueleze, je, unaunga mkono huu ubomoaji ambao unaendelezwa na serikali hasa katika sehemu chemichemi ambazo zina chemichemi za maji na hata kutoa nafasi kwa upanuzi wa barabara?
Kwa majina naitwa Kioko Musyoka, na tunataka kumwambia Rais Uhuru Kenyatta kwamba hata kama amepoteza marafiki, hii ubomozi ambao unaendelea Nairobi ni mzuri na tunamuunga mkono, na ile kitu ambayo tunamuomba kwa sasa, Rais Uhuru Kenyatta, pokea ujumbe huu. Tunahitaji zile bulldozer ambazo ziko Nairobi zishuke Kwale, ziingie Mombasa, kuanzia beach ya zile za Tiwi mpaka Vanga. Ile area yote ambao watu wamechukua wakajenga mahoteli, wakajenga vibanda, area ambao wananchi wanafaa kwenda beach kufurahia, zile area ambao zinafaa kuwa ni za bahari, ni za maji, tafadhali njoo haraka, we need you Mr. President.
Lakini tunaona kwamba barabara zimeweza nyumba zimeweza kuvunjwa kama miezi mitatu iliyopita na bado barabara haijajengwa. Wakazi wengine wanalalamika kwamba imewatia umaskini zaidi.
Tunajua serikali ikifanya jambo huwa iko na mipango. Like for the hii mradi wa kubomoa barabara za kutoka Likoni kwenda Lungalunga, tayari tumeona barabara imeanza kupanuliwa upande wa Kinondo. Kwa hivyo tunajua inafanya tu kwa mpigo, si lazima ifanyike wakati mmoja. Kwa hivyo tunajua hata kama nyumba zilibomolewa, hazikubomolewa tu maliciously, serikali iko na mpango. Kwa hivyo tungoje, tusubiri na tuone ile mpango ambao serikali iko nayo ya kuhakikisha barabara zetu ni safi, ni salama, hakuna wakati utapata gari zinaingia kwa mabedroom za watu.
Asante. Wacha tuongee na mwingine hapa. Pengine kwa kifupi tueleze, je, unaunga mkono huu ubomoaji ambao unaendelezwa na serikali?
Mimi naitwa Bernard Kilonzo kutoka Kwale. Ubomoaji huu naunga mkono 100% kwa sababu nikiangalia kwa mfano soko hili la Calypso lilikuwa liko mahali hatari sana. Wakati mmoja mimi mwenyewe binafsi karibu nigonge watu walio sokoni mahali pale. Mimi naunga mkono ubomoaji wa barabara, ubomoaji wa mahali ambapo panaitwa riparian land 100%, kwa sababu japo kuwa watu wanapata riziki pale, lakini ni hatari sana kwa maisha ya watu, wale watu walio pale. Jambo la pili, kumekuwa na ile itikadi ya kwamba mtu akishaingia mahali ni shamba lake. Shamba ya serikali iheshimiwe, ni shamba la umma. Kila mtu ana shamba mahali ambao pako sawa, aachwe na shamba yake. Ubomoaji ufanyike, lakini ufanyike wale watu ambao kwa mashamba yao wapewe heshima yao, wale ambao katika ile tunaita riparian ama public land waondoke, na hiyo land ni ya kila mtu, si ya mtu mmoja ajenge biashara yake.
Haya, wacha Nimrod nizungumze na mfanyi biashara mmoja hapa, yuko na hasira zaidi kwa sababu mojawapo ya duka lake liliweza kuvunjwa alipokuwa katika soko la Ibiza. Haya, wewe unaunga mkono ubomoaji unaofanywa na serikali?
Mimi siungi mkono huo bomoaji kabisa, kwa kuwa serikali wanabomoa alafu hawafanyi jambo lolote.
Kwa nini?
Walitubomolea kabisa vibanda vyetu tulipokuwa tunafanya biashara. Sasa hii wametuletea umaskini. Sasa hii wanabomoa manyumba huko Nairobi na hakuna kitu ambacho atakachofanya. Dakika za mwisho ni umaskini ndio utakuwa unaendelea. Sasa mimi na siwezi unga mkono kabisa.
Sasa kwa nini na wewe ujenge barabarani na unajua hiyo ni kwa barabara?
Wakati uko unajenga pale barabarani, na hiyo hata si barabarani kabisa. Unajua kuna barabara na kuwa kando ya barabara. Kwa maana hapo mahali utakuwa umepatiwa hiyo ni plot na uko na title deed. Na ulikuwa umenunua kihalali. Sasa itakuwaje wao wanakuuzia alafu baadaye wanakuja wanakuambia uko barabarani wanabomoa? Ha? Sasa hiyo si ni kuleta umaskini? Kwa maana ukibomoa ni umaskini umelete.
Kwa hivyo unataka nini lifanywe hasa?
Mimi wangetafuta mbinu nyingine lakini si kubomolea watu.
Kwa maana kutoka kitambo hizo barabara si ilikuweko, hiyo manyumba ilikuwa pale, mbona hawakubomoa? Yaani itakuwa kutoka Kenyatta ilipokuweko mpaka kuja Moi, mpaka kuja Mwai Kibaki. Sasa uongozi wa Uhuru anamaliza miaka yake mitano ya mwisho, ndio sasa anaanza kubomoa kila kitu. Sasa kwa nini anafanya hivi? Mimi simungi mkono.
Haya, na tumefahamu, tulisikia kama gavana wa Kiambu alisema basi kama jumba umejenga karibu na mto, mto usongezwe. Huku nako natarajia kufanyweje?
Kama sasa ni mtu ambao umepita karibu, sasa si unasonga songa kidogo alafu unaacha tu mtu nao unapita. Kwa maana sasa kama sasa ni maji pia unaweza tafutia mbinu nyingine. Wao wana ujuzi. Si lazima eti waanze kusema eti uondoke. Kwa maana kutoka kitambo ulikuwa uko pale, watakuhamisha upeleke wapi? Ama sivyo watafutie wananchi mahali pengine.
Haya, Nimrod, umesikia maoni ya wakaazi wa Kwale hasa eneo hili la Ukunda. Wengine wanaunga mkono kwamba ubomozi unaoendelea angalau utaweza kuwapatia nafasi barabara ziweze kupanuliwa. Wengine pia wakitaka zile hoteli za kifahari katika fuo za Diani ziwe pia zingine baadhi yake ziweze kubomolewa kwa madai kwamba ziko katika fuo ama ziko karibu na bahari kabisa, na hata wakati wengine iwapo bahari imechafuka maji hujipata yako katika hoteli hizo. Tunatarajia je, kama gavana wa Kwale Salim Mvurya ni hatua gani ambazo atazichukua, kama anaunga mkono ubomoaji ama naye, kwa sababu gavana wa Kiambu amesema kwamba angalau mto usongezwe. Huyu wa huku naye hatujui, naye atasema mito ipelekwe wapi ama bahari ipelekwe wapi, hasa kwa zile hoteli ziko karibu na mikahawa. Ni hayo tu kwa sasa, narudi kwako studio Nimrod.